QTV, we set standards.
Ojijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania, na hii hapa ni Q Update, sehemu pekee ambapo unakula update zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Bana, jana kama unakumbuka vizuri nilikuletea story ya mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Babu Tale kuhusiana na maoni yake juu ya utendaji kazi wa BASATA wakati wa upitishwaji wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa issue kubwa ikaja pale Babu Tale alipotolea mfano ngoma ya Marioo Mama Amina kama ngoma ambayo BASATA hawajifungia na kusema ina maana ambayo kwenye jamii haifai. So baada ya hayo Marioo na yeye hakukaa kimya. Kupitia kipindi cha Jahazi, Marioo aliweza kufunguka haya.
Nilichoimba wangu moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Nikarudia tena, wangu moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Alafu namuita kama kumlalamikia Mama Amina. Yani kama yani kwa nini unafanya vitu hivi? Kwa labda Mama Amina mwenyewe ndo aitikie. Lakini sidhani kama kuna uitikiaji mwingine wote. Yeah, labda kama upo mwingine hivyo. Lakini umesema aliyezungumza ni nani?
Ala, hujamsikia? Nani? Tale.
Yeah, lakini Mheshimiwa Tale mimi nilikuwa naamini kwamba yeye ni mtu ambaye sanaa anaijua vizuri. Na naamini kwamba anaijua vizuri na yani hivyo kama sitaki kuongelea sana kwa sababu yeye ni mtu ambaye naheshimu uwepo wake kwenye industry na namheshimu yeye pia. Kwa hiyo sitaki niongee kana kwamba eti labda nataka nipinge alichoongelea. Hapana, lakini mimi maana yangu ilikuwa imeishia hapo. Kama kuna maana nyingine ambayo wao wanaijua au yeye au mtu yote, labda atueleze. Labda
Mbali na hicho ambacho Marioo amekiongea, ila bado akaona haitoshi na kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: hii ni moja kati ya project iliyonipa nguvu na moyo wa kutokuogopa kuwekeza kwenye mziki wangu kwa ajili ya taifa. Maana hizi collab na hii video nilifanya kwa gharama kubwa sana na ngoma likaja kulipuka. Thanks God and my fans, new sound on the way. Hivyo ndo ambavyo Marioo aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kitu kilichomfanya Babu Tale kuja na yeye kwenye Instagram na kuandika hivi: utetezi unaweza kubeba lawama. Unajua moja ya kazi kubwa ya mshumaa ni kuangaza na kuondoa giza lililotanda, lakini yuko mwingine anaweza kutafsiri kuwa unafanya ibada au shirikina pale unapouwasha mshumaa huo na asielewe maana ya mwanga anaouona. Ukitazama tasnia ya muziki kwa jicho la ushindani au ushabiki, unaweza kumlaumu kila aliyesimama na kupigania maboresho ya paa lililovuja kwa kuwa wewe haujavujiwa na kuamini uko salama, kumbe nyumba ni moja na paa ni hilo hilo. Kwanza natamani watu ambao wanaujua muziki huu kwa kusikia ndio waelewe zaidi, kwa kuwa wanaoimba na kuandika huu mziki wanauelewa kwa kina tayari juu kila nilichomaanisha, labda wajitie tu upofu. Unapokuwa baba au mwalimu, hauwezi kuchagua mtoto au mwanafunzi wa kumtolea mfano pale unapodhamiria kujenga uelewa wa kile unachokifundisha. Kufundisha kwa mifano kumaanishi kushtaki, kubeza wala kulaumu unayemtumia katika mfano, isipokuwa ni namna kulikoleza somo miongoni mwa wanaojifunza. Sisi kama familia ya muziki tutatetea na kupigania familia kutokana na tunayowapitia. Hatutatumia mifano iliyo nje ya familia, hivyo tutamtaja yeyote aliyoko kwenye familia hii kama mfano ili somo lieleweke. Zaidi ya yote, hitaji ni kwamba tunahitaji ufanisi, maslahi, heshima na kutambuliwa kwenye hii tasnia ambayo tuna ushahidi wengine imetupandisha ngazi na kuaminiwa. Hivyo utetezi usigeuzwe mtaji wa kutenganisha, kupotosha na kuunda migogoro ili kuwafanya wengine waone hawakuwa sehemu ya kutetewa bali kukandamizwa. Hapana, msivuruge somo. Tuko darasani na mifano inaendelea. Mziki wetu, maisha yetu. Kazi iendelee. Mwisho akamaliza kwa hashtag ya The Black Godfather. Hivyo ndio ambavyo Babu Tale amenyosha maelezo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, ni nini maoni yako kuhusiana na sakata hili? Unahisi Marioo anaonewa kutolewa mfano au Babu Tale yupo sahihi katika kujenga sanaa ya mziki wetu? Drop ya comment uniambie una maoni gani juu ya hii issue. Kuna wane tu nilikuwa nimesimama mtu mzima ni Jumbo. Shauri sana nyingi ziende kwa mwanangu Much More. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Till next time, bye bye.